Yes, shalom, shalom. We have landed safely in Uganda. Seer is in Uganda. Tell your neighbor. To tell your neighbor that Seer is in Uganda. We thank God. We have arrived safely. I'm here with my sister behind the camera. Her name is Anna. And also I'm here with my sister in the Lord. Her name is Nuswe. I guess she'll be here by tomorrow. So we thank God that we are here. One thing I have to tell you is that we are connected in the spirit. We are connected in the spirit. So, Seers in Uganda. Seers in Uganda. There is a reason to why I'm here. There is a reason to why your country is the first country that I have been, and so far, this is my first country overseas. So why am I saying this? Years back, I told God the first country that I want to go, the first overseas country I want to go is Israel. I wished to touch on the ground of Israel. I wished to be in Israel. But unfortunately, as you can hear, I cannot go. But I was asking myself, why Uganda? Why Uganda is my first country to go? Why? Why is it that you have put in Uganda? Why? What is it that I'm connected with Uganda? I don't take things lightly. As I always say, nothing is just by coincidence. Everything has a reason. So I believe there's something that God wants to do in the body of Christ. And seers of Uganda, it's time for you to wake up. We will meet in realms later on. Yeah? Maybe in years later, we will meet in person. But today, in these few days that I'll be here, for sure we'll meet each other in realms. And so may God, I guess God wants to do something, yeah, in my life or yours. So let the Spirit lead in everything. So I'm excited. I guess I'll be vlogging if possible. I'll just have a few days, maybe until you see this video, I'll be already in Tanzania. But yeah, I haven't seen exactly Uganda because we have arrived late at night. So I guess tomorrow we'll have a moment. But all in all, we are finding God. Ehe, hakuna kuchoka. Hakuna kuchoka. Grace is found. Yeah, we receive favor, but grace is found. So you have to find it. You have to really seek to obtain more grace, because we really need to grow in grace every day. Seer has to grow in grace every day, because where will I be without His grace? So yeah, that's all I can say. I'm really, really tired, to be honest. Kama sasa niongee Kiswahili, niwe jamani mkweli, nimechoka. Nimechoka. Ila one thing ambacho naweza nikawahakikishia wanaSeer, a curse has been broken. Laana imevunjika. Yani mpaka kuweza kuland hii miguu yangu to another country, uzao wangu wa kimwili na wa kiroho, niwahakikishie kwamba Bwana Yesu ametufanyia hivi. Mimi hadi kufika kwangu hapa niseme kwa neema ya Mungu, lakini pia niseme kama ni a certain curse imekuwa imevunjika. Ehe. Hadi kufika kwangu hapa nimechoka hoi. Means tuliotumia kufika hapa inachosha. Ilikuwa inachosha, lakini ni kwa neema ya Mungu. Lakini yote ni hayo ili wengine waje kupata vitu smooth. Na hata means tuliotumia kufika hapa Bwana Yesu anaifahamu. Inachosha. 34 hours, 38 hours spent on a road.
To break a curse, but it's by God's grace. Mi siwezi kujiinua kwamba nimefanya chochote. Hata kuja kwangu hapa, tuseme kweli, I didn't, sijatumia hela yoyote ya kwangu, lakini ni neema ya Mungu. Mimi ninaomba neema hii ije kwako sasa, isije kama ya kwangu, ije zaidi ya kwangu. Yaani kwako wewe ikija, umshangae Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mshangae Mungu. Nini? Tunafungua mipaka international, uzao upo wa nchi zingine, wako watoto wa kiroho, wako watoto ambao au vipo vitu vingine vya wewe kumiliki viko katika nchi zingine. So ni kitu kikubwa katika kuvuka mipaka. Usione ni kitu kidogo tu kwamba oh, Uganda, something big, it's something ya generation, kitu cha kizazi. Sons and daughter wa kiroho na wa kimwili, wewe kutoka mpaka, yani kuna maana kubwa kwa ule uzao unaokufuata, umewafungulia njia. Leo si amekuja hapa, uzao wake uende mbali, yani country ya kwanza isiyo, yani iende mbali, uzao wa kiroho na wa kimwili. So something so big. So yeah, Mungu akubariki sana. I love you Ugandans, I love Tanzanians, I love na nchi zingine zote. May God bless you. Let us connect together in the realms and in the body of Christ. Shalom, shalom.
Shalom, this is Seer Grace Mchomba. Welcome to our vlog of Uganda. Today is our second day here, and we really thank God for His grace. And kitu kimoja ambacho naguswa nimwambie mtu siku ya leo, one thing that I want to tell someone today is that the point that you decide to give God all is the point of elevation. The point that you reach, that you decide to give God all. When I say all, I mean all of whatever you have, all of whatever you are. The point that you reach and you decide to give God all is the point of elevation. Because you're at that point, God Himself is driving you. Is driving everything that you gave Him.
Is driving ministry, is driving business, is driving family, marriage, whatever that you own and whatever you are. If you have gifts, God himself is starting driving everything that you have. A point of giving God all comes from within, comes inside your heart. A point of giving God all comes from within. Literally, God is in control. That is the secret of elevating, of multiplying, of being multiplied. Secret of blessings. Because it's no longer yours. You have realized it's no longer yours. It is of God. So it's like you're telling God, have it, control it. I'm submitting it to you. I am under you. I am under your leadership. I am under your control. That is when God comes in and drives whatever you have, leads whatever you have. This is the word that I had this morning. I decided to share to you. That completely is not about my seer of my gift. It's not about anything that I have, because everything that I have, it is of God. I gave him all that I have. I have nothing left. Kitu. Yaani sina kitu kabisa. I gave him all. Yaani nikisema all namaanisha matamanio, desires, zile desires zako ambazo mpaka unatingishika hivi ukiziona. Yaani unafanya zitupilie huko kwake. Hizo wishes hizo ulizokuwa nazo, sijui nini, matamanio ulionayo ya moyo yaliyojificha kwa ndani, ambayo utakuta mengine hauja, yaani watu hayajui. Hayo tupilia kwa tupilie, yaani okay, so usimtupilie, that's bad. Neno gani hilo la kutumia? Yaani namaanisha kwamba yani viweke kwake. Yes, kucontrol wewe, because yani nikimaanisha kwamba yakikucontrol wewe na sio Mungu ana control hizo, utaishia pabaya. Utafanya vitu vibaya just because kutimiza hayo matamanio. Utakubali vitu vya ajabu ajabu, utakubali vitu ambavyo vinamkosea Mungu just because ya kutimiza hayo matamanio. Unajua matamanio yameshikilia sana moyo. Kila mtu ana matamanio yake. Matamanio yameshikilia moyo. Sasa nikikwambia mpe Mungu yote, namaanisha everything. Sio kwamba tu hivyo mpe ati na desires zako zilizo kwenye moyo wako. Yeye ndo azicontrol. Kwa sababu zenyewe zikikucontrol wewe, utaend up kufanya vitu na kumkosea Mungu. Utaenda up kuingia kwenye hitilafu zingine na utamkosea Mungu. So let God control your desires. I had strong desires ambazo yani akili haielewi. Lakini ikafika wakati unaona vitu vingine ni kama, sorry kama natumia jina hili, lakini inafika wakati unaona vitu vingine kama mavi. Yaani yale matamanio uliokuwa unapapatukia, pepe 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 pepe, nataka niende, nataka niende wapi? Nataka. Kuna wakati ukimpa Mungu yote, yani unaona mengine, sisemi vibaya, lakini yani unaona mengine kama mavi. Yani unaona, yani because matamanio yako yamemjaa Mungu. Sijui kama unanielewa. Matamanio yako yamemjaa Mungu. Vingine vimekuja kama vya desires, kwa sababu Mungu ndo ana control your heart. Do you get me? God is the one controlling everything, even your desires. So vingine yani inafika wakati you're seeing it as yani, I don't know, Yani you just sing it as God. Yani they are not, hazikusumbui. Hazitokufanya hata kama zikija kwa njia ambayo sio nzuri kwamba uingie. Yani anakutosheleza. Anakutosheleza kiasi kwamba vitu vingine yani huoni kama una uhitaji navyo. Anafanya katika mapenzi yake. Anakutosheleza yani mpaka unasema Mungu wangu. Sasa siri ya kufika katika hiyo eneo, ndipo sasa anaanza sasa kwa chini. Yani akishajua moyo wako umemwinamia yeye, hakuna kitu kilicho juu, hakuna matamanio ya juu, ndipo sasa hapo anaanza sasa kufanya show. Anajua anapenda masifa, yani anaanza sasa kukumwagia, anakushower with blessings, anaanza sasa kukushow off to the world. Yani ndio yuko hivyo. Yani akishajua your loyalty, akishapata hiyo, ndio yuko hivyo. So yeah, mimi ni kitu ambacho nimejifunza in a hard way, lakini namtukuza Mungu. You know, so if I get chance to vlog the rest of the day, then I will tell you. Lakini kama sitapata nafasi, basi we'll meet tomorrow and may God bless you. Nawapenda. Shalom.
Yes. Shalom everyone. I hope you're good. It's another day. Tumetoka toka kufanya shughuli zetu zilizotuleta hapa Uganda. Tumepata wasaa wa chakula. I'm here with my sister. Inaonyesha tupo anakachia vitu vikali. So I'm here. Tumeamua tu tuje tu hapa tusafishe safishe macho hata once in a while. Ne? Yeah, so we thank God. Yesu ni mwaminifu sana sana sana.
Hold on me. Highs and lows, Lord, you're with me either way it goes. Should I rise or should I fall?
So God is good. Tuko hapa tunapata chakula. Nadhani leo ni Jumaa ngapi hivi? Leo ni Jumatano. I had a dream. Sidhani kama ni vizuri kuongea wakati tunakula. So I just want to show you just a certain day ambayo mara moja moja. Then sorry. Then tuendelee na vlog later on. So sijui kama itakuwa much available. Mbali na hapo, nataka kusisitiza kuhusiana na class inayofanyika tarehe 2 mpaka tarehe 4. Register for classes. Namba iko hapo, andika na shule ya waonaji na washauri, then utapata maelekezo. May God bless you. Bye.